Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyoka. Nimekuja ili pale kwenye maisha yako palipopotoka kwa kutokuambiwa kweli, upate kuijua kweli na ile kweli ipate kukuweka huru. Leo kichwa cha somo kinasimamia utabiri dhidi ya Edomu. Hivyo kwanza kabisa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza popote ulipo katika pembe zote za ulimwengu, hebu tujifunze huyu Edomu ambaye leo anapewa, Mungu ametaka nitoe utabiri dhidi ya huyu Edomu. Huyu Edomu anayezungumziwa ni nani? Katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mwanzo 25 ule mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 34 nitasoma. Ukisoma Mwanzo utapata katika kitabu cha Mwanzo 25:23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Huyu ni nani anayepewa taarifa juu ya mataifa mawili kuwa ndani ya tumbo lake? Huyu ni mkewe Isaka ambaye ni Rebeka, akipata kujua kwamba kuna mataifa mawili. Manake hapo ni amebeba mimba mtu, lakini hapa tunaona amebeba mimba ya mataifa mawili tofauti na kabila mbili za watu. Alafu tunaona hizo kabila watatokea kufarakana, lakini walianza kufarakana tangu tumboni mwao. Kabila moja tunaona anasema litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Hapa tunajifunza hata kwa mifano ya Yusufu, alikuwa mdogo akafikia kuwatumikia ndugu zake. Ndugu zake wakainama wakawa chini ya Yusufu pamoja ni mdogo. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba yule mdogo huwa ndo anaheshimiwa na ule mkubwa anajikuta anamuinamia yule mdogo. Ndo Daudi, ukisoma kwa habari zamani, Daudi naye alikuwa ni mdogo kati ya nduguze, lakini Mungu akamuinua awe mfalme ili yeye aje ainamiwe na nduguze ambao walikuwa ndio watu wakubwa. Hivyo una sababu ya kutambua kwamba hata lile taifa ambalo ni kubwa, unawafikia wakati lile taifa lilo dogo, lile taifa kubwa, utafika wakati litamuinamia yule aliye taifa dogo. Mungu ana sababu ya kufanya haya yote, kwa maana yule ambaye ni dogo huwa anadharauliwa, lakini Mungu anathibitisha yote ili kuonekana kwamba Mungu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hebu tuendelee kuona huyo Edomu anayezungumziwa ni watoto wa Rebeka ambao walikuwa tumboni na wanafarakana tangu tumboni, na walikuwa ndio mataifa mawili, na mmoja ule mkubwa atamtumikia mdogo. Ukisoma Mwanzo 25:26 inasemaje? Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake huyu Esau, ndio mzaliwa. Hapa tunaona ndio mkubwa aliyetoka kama mzaliwa wa kwanza. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Hivyo tunaona Isaka alikuwa na miaka 60 mkewe Rebeka alipowazaa hao ambao ni mataifa mawili na makabila mawili. Na kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na ule mkubwa atamtumikia mdogo. Ndicho ambacho Rebeka alikuwa amebeba ndani ya tumbo lake. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Hapa tunaona pale hemani, mahali pa kukutanikia, alikuwa ni mtu mtulivu amekaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo ambaye tunaona alikuwa mtulivu akikaa hemani. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Nikwambie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kuna chakula cha roho na kuna chakula cha mwili. Hapa tunamuona Yakobo pia alikuwa ameketi katika hema. Vile vile watumishi wa Mungu wanaoketi katika hema huwa wana kazi ya kupika. Manake maandiko yanasema neno langu ni chakula cha uzima. Wanapokaa pale kukiandaa neno ili upewe siku husika ambayo ni siku ya saba ambayo ni ya starehe, hawa wanapika chakula. Na pale watu hapa tunaona Esau akaja kutoka nyikani, kama vile watu wanavyokuja kutoka katika maeneo mbalimbali, wamechoka na mambo ya dunia, wamechoka na magonjwa, wamechoka na tabu za kila namna. Hivyo wakafika pale. Hapa tunaona huyu alipika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipikie hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa nazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Hivyo ndipo nilipotaka ujue Esau ndio huyu Edomu, na huyu Edomu ambaye ni Esau, tuone Mungu anataka kutujuza nini kwamba huyu Edomu ambaye ndio utabiri wake siku ya leo, baada ya kuwa yeye alikuwa ni mwindaji na akamkuta Yakobo nduguye kwamba amepika chakula cha dengu. Hebu tuone huyu Edomu alimwambia nini nduguye Yakobo katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mwanzo 25 na ule mstari wa 30. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa nazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Hapa tunaona huyu Yakobo naye hakutaka kutoa, ni ndugu yake, lakini hakutaka kutoa kwa bure. Alijua ndugu yangu huyu ni mzaliwa wa kwanza katika uzao wa baba yangu Isaka na mama yangu Rebeka. Kwa akataka amuuzie haki ya mzaliwa wa kwanza. Tunajua kwamba mzaliwa wa kwanza huwa ana umuhimu katika familia. Hata baba anapoondoka, mzaliwa wa kwanza huwa anasimama kwa niaba ya familia, na mzaliwa wa kwanza huwa anaheshimika katika familia, kama vile Yesu alivyokuwa ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Manake sisi ndiyo ndugu zake, lakini yeye ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tunaona huyu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, na Yesu alipata sifa kubwa kwa kuwa mzaliwa wa kwanza. Alipewa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndivyo mrithi wa kwanza naye anapopewa heshima katika familia, baraka, kuna vitu ambavyo anavirithi yule mzaliwa wa kwanza, hata kuwarithi kuwa na ndugu zake, akaweza kuweza kudhibiti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. Sasa tunaona Yakobo akaweza kumpata ndugu yake Esau ambaye ndiyo Edomu, ambaye ndio utabiri dhidi ya Edomu. Akasema, niuzie kwanza leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Wewe ambao unanisikiliza, je, wewe ni mzaliwa wa kwanza katika wokovu? Mtu yoyote aliyeokoka ni mzaliwa wa kwanza. Mojawapo ya kuwa mwana wa Mungu ni moja ya urithi kutoka kwa Mungu. Wewe ambaye ni mojawapo ya kuwa mwana wa Mungu, wewe ni mmojawapo wa urithi wa Mungu. Maana yake kuna vitu ambavyo Yesu Kristo anaturithisha sisi kama wanawake. Hivyo yoyote yule aliyeokoka anakuwa ni mzaliwa wa kwanza na anarithi yale ambayo Baba wa mbinguni amekusudia ayarithi kama mzaliwa wa kwanza. Hivyo tunakuta kama wazaliwa wa kwanza tunauza urithi wetu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya chakula cha siku moja. Ulikuwa unatenda haki, lakini leo umejikuta umeuza haki yako kwa sababu ya chakula cha siku moja, wakati maandiko yanasema tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Hapa tunaona Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yamkini na wewe unajiona kana kwamba unafikia hata hatua ya kufa, unaona uuze ule urithi wako wa kwanza uliopewa na Mungu kwa kuokoka, unauza kwa makahaba, unauza kwa kuamua kwenda kumtumikia shetani, miungu. Hiyo ni moja ya makosa ambao unapouza urithi wako kwa miungu, kwa makahaba, hapo unakuwa umetenda dhambi na unaondolewa kama mwana, unajikuta huwezi kurithi vile ambavyo Baba wa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo anataka akurithishe wewe kama mwana, au kama vile unavyojua Yesu Kristo ni ndiye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hivyo tunaona sisi ni ndugu katika Kristo, na hapa tunamwona Kristo Yesu akasema hakika na yule ambaye atakayeweza kumtumikia Mungu na kuacha uovu na kuepukana na uovu atarithi haya. Ndio maana tunaona katika hichi kitabu kitakatifu inasema yeye ashindaye dhambi atarithi haya, kwa kuwa mwana wa Mungu. Hivyo pale unaposhinda dhambi unarithi baraka, unarithi kila ambacho unakiona kiko duniani. Hata Adamu na Hawa walipoteza urithi wao kwa sababu ya kula lile tunda. Baada ya kudanganywa, akajikuta amekula lile tunda. Alipokula lile tunda akawa amepoteza urithi wake aliokuwa amepewa arithi bustani, ale kila kitu, lakini alifikia hatua akalaaniwa, akaambiwa kwa jasho utakula. Hapa tunaona kwa jasho akajikuta sio tena mrithi, akajikuta inabidi akatafute kwa jasho, na ardhi ikawa imelaaniwa kwa ajili yake, wakati alikuwa ni mzaliwa wa kwanza ambaye na ardhi ilikuwa imebarikiwa, inatoa kila kitu na sio kwa jasho. Hivyo alijikuta, ama ndugu mtazamaji, unavouza urithi wako kwa dhambi, unajikuta unatafuta maisha kwa ugumu sana, kwa jasho kubwa. Huu ndio utabiri dhidi ya Edomu. Na tunaona Edomu huyo ambaye ndio Esau, ambaye hata wakati huu tunavyozungumza sasa, wako ambaye ni kina Esau, watumishi wa Mungu waliopewa urithi na Mungu wa kumwakilisha kama mzaliwa wa kwanza hapa duniani kwa kuongoza watu katika kweli ya neno la Mungu. Leo wamekosa, wametenda dhambi, wametenda uzinzi, wameuza Ule urithi wa kwanza wa kuweza kuupa kipaumbele kile ambacho Mungu amewapa, kile kinawapa baraka, kile kinawainua, kinawapeleka mahali pengine. Kila anapofika tamaa, anaposhindwa kushinda dhambi kwa sababu ya kuwaka tamaa ya wanawake, kuwaka tamaa ya mali na fedha, ya chakula, kama dengu Esau alipojikuta ameuza urithi wake, ndivyo wachungaji wengi walivyojikuta wameuza urithi wao. Ndivyo walokole wengi na Waisraeli ni wazaliwa wa kwanza ambao wamekubali kumpa Yesu maisha yao. Mungu anawapa kipaumbele cha kuwa warithi wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa tunaona Mungu alipotoka kuwatoa utumwani wana wa Israeli, alimtuma Musa aende kwa Farao amwambie watoe wana wa Israeli, maana wana wa Israeli ni wazaliwa wa kwanza. Ukisoma Kutoka 4:22, ukisoma Kutoka 4 Kutoka 4 na ule mstari wa 22 unatuambia 4:22 nasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Hivyo Israeli huyu ambaye ndio wale watu waliookoka, ndio mzaliwa wa kwanza. Hivyo wanapokuwa wamekosa kama Esau, ndivyo wanavyojikuta wameuza urithi wao na kujikuta wameingia utumwani, wamejikuta wameacha baraka zile walizopewa, hawatafuti kwa jasho. Ndio hivyo unavyokuta leo watu waliokuwa wameokoka, watu waliokuwa wanamjua Mungu wamerithi baraka, wamerithi amani, wamerithi afya. Wanapokuwa wanakosea kama vile Adamu na mkewe Eva, ndipo walipotupwa nje ya bustani. Unatupwa nje ya baraka zako, unatupwa nje ya urithi wa baraka zako, wa amani yako, ya vitu vyako, unajikuta huko nje. Hivyo ndivyo tunavyoona sasa katika majira haya ya kuishi katika nyakati za utimilifu wa yale yaliyonenwa na manabii. Tunaona namna gani watu walivyouza urithi. Ndio maana ukisoma Danieli 24, Mathayo 24 na ule mstari wa 15 anasema, na pale ambapo utakapoliona chukizo la uharibifu lile alilonena nabii Danieli limesimama pasipo lihusu. Maanake kanisani pale ambapo ndo wana wa Israeli wanapokutana, kuna wana wa Israeli wa rohoni, kuna wana wa Israeli wa mwilini ambao ni watu wameokoka, wamejikuta wameuza urithi wao kwa sababu ya vitu vya anasa za dunia, kuvaa ovyo. Huko ni kuuza urithi wako. Mungu anapotaka ukae katika maadili na kufanana naye, hata katika kusema, hata katika kuvaa, unajikuta unadiriki kuuza urithi wako, kuuza vitu vile vya thamani Mungu alivyokupa. Hiyo ni moja ya kujikuta watu wanajikuta wanauza urithi wao. Basi baada ya kutambua Edomu ni nani, ndugu mtazamaji, kwamba ni Israeli na ni watu waliookoka ambao ndio wazaliwa wa kwanza na wanarithi. Unajua, urithi ni vile vitu ambavyo Mungu aliviweka duniani. Anakupa urithi kama mzaliwa wa kwanza ambaye mtu uliokoka, kama mzaliwa wa kwanza ambaye ni mwana wa Israeli, Waisraeli wa rohoni na kuna Waisraeli wa mwilini. Mungu anakuwa amekupa urithi wewe unayenisikia. Lakini leo umejikuta umeuza urithi wako kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya tamaa za dunia, kuabudu miungu. Basi baada ya kutambua Edomu kuwa ni Esau aliyeuza urithi wake kwa sababu ya mkate, ameuza urithi wake kwa sababu ya dhambi ya uzinzi na kadhalika, uasherati. Hebu tuone pia katika haya ya maandiko matakatifu kwamba uzinzi huu ndio unaoweza kuuza urithi wa mtu katika hichi kitabu cha Waebrania 12 na ule mstari wa 16. Ukisoma Waebrania 12 na ule mstari wa 16 unasemaje? Unasema, asiwepo mwasherati Wala asiyemcha Mungu kama Esau. Esau aliuza urithi wake kwa akaacha kumcha Mungu. Leo unakuta watu wameacha kumcha Mungu, walikuwa ni wacha Mungu, wanaingia kwenye mambo ya siasa. Watu wa Mungu wanaingia kwenye mambo ya ujasiriamali. Ni kuuza urithi wako na kuanza kuona mali na fedha ndizo zina maana. Ndio maana asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Leo mtu anauza urithi wake kwa sababu ya mwanamke. Leo mtu anauza urithi wake kwa sababu ya fedha ambazo zinapita hapa duniani. Hivyo tunaona kwamba baada ya kutambua huyo Edomu aliyeuza urithi wake kwa njia ya uasherati, yamkini umeuza urithi wako kwa njia ya uasherati na kwa namna nyingine, basi tuone Mungu anasema nini juu yako ewe Edomu, baada ya hivi vyote umevitenda. Tuone Mungu anasema nini juu ya huyo Edomu katika Ezekieli. Edomu ambaye ni Israel, ni Esau au ni Israeli ambaye ni mzaliwa wa kwanza au mtu uliyeokoka, ndio wakati huu unazungumziwa. Hebu tuone Mungu anasema nini juu yako uliouza urithi kwa nyakati ambazo tunaishi, nyakati za utimilifu wa yale yote manabii walionena. Katika Ezekieli 25:12 inasemaje? Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa Edomu wametenda kinyume cha nyumba ya Yuda. Kwa kuwa umetenda kinyume we Israeli, we uliyeokoka, ambaye ndio Mungu anazungumzia ni Esau uliyeuza urithi wako. Kwa kuwa umetenda kinyume cha nyumba ya Yuda kwa kujilipiza kisasi, nao wamekosa sana. Edomu wamekosa sana kwa kuuza urithi wake, kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa kuacha haki yake na kujikuta unaenda kinyume na maagizo ya yule aliyekupa nafasi hiyo ya uchungaji. Anasema wamekosa sana na kujilipiza kisasi juu yao. Kwa haya ni makosa ya Edomu ambao ameyafanya kwa kwenda kinyume kama mrithi wa kwanza, kwamba yapo Mungu ambaye amekusudia watu wa Mungu waliokoka, wana wa Israeli zaliwa wa kwanza, washike sheria zake na amri zake. Leo unauza urithi, huwezi tena kutekeleza kile ambacho Mungu amekusudia ukitekeleze. Hebu tuone tena Malaki ukisoma samahani, Malaki 1:2, Malaki 1:2 asema nimewapenda ninyi, asema Bwana. We Israeli ambayo ni mzaliwa wa kwanza, we ambao umeokoka, ambao unafananishwa na Esau, anasema nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Kama vile Bwana anavyosema yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Je, Yesu sio ndugu yako? Anasema nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau huyu ambaye ameuza urithi wake. Yamkini na wewe umeuza urithi, mchungaji umeuza urithi, kaka umeuza urithi ambao ni mzaliwa wa kwanza katika familia. Bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa. Hivyo kile ambacho ulikuwa umebarikiwa leo Mungu anakifanya ukiwa. Angalia hali halisi ya dunia inavyoenda. Angalia ukosefu wa mvua ni ukiwa. Angalia majengo, angalia matetemeko, angalia kadhalika mafuriko. Huku ni Esau anapigwa kwa sababu ya kuuza urithi wake. Anasema bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Hivyo wale ambao ndio ulikuwa unakabiliana nao, unapigana nao, ambao wao sio warithi pamoja na wewe, leo ndo wanarithi. Unakuta leo kama vita vinavyotokea Urusi na Ukraine, pale ni kama ndugu na jirani, jirani kwa jirani, ndugu kwa ndugu, wanapigana mpaka inafikia hatua mwenzie huyu Putin anaweza kufikia hatua kwenda kuteka, kuchukua ule urithi ambao wameweza kupewa hawa watu wa Ukraine. Afu hapa tunaona maandiko yanasemaje? Ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa. Hapa Edomu tunaona, unajua kwamba mpaka sasa hivi umepondwa pondwa, lakini bado unaendelea na jeuri. Hebu tuone tena Mungu anasema nini juu ya huyo Edomu katika kitabu kile cha Yeremia. Ukisoma Yeremia 49 Na mstari wa 7 hadi wa 8, Mungu anasema nini juu ya Edomu? Asema habari za Edomu, Bwana wa majeshi asema hivi: je, hapana tena hekima katika Temani? Mashauri yamewapotea wenye busara. Je, imetoweka hekima yao? Hivyo tunaona hekima yao ambao ni wana wa Edomu leo imepotea. Unapouza urithi, hekima inaondoka. Unapouza urithi, yale maarifa yanaondoka. Manake Mungu kile alichokurithisha kama hekima, maarifa, unaviuza vinaondoka. Ndio maana hapa anasema kimbieni, rudini nyuma, kaeni chini sana, enyi Edomu mliouza urithi wenu, enyi wana wa Israeli mliouza urithi wenu, enyi mliokoka, enyi mnaokaa Dedani mmetenda makosa, maana nitaleta msiba wa Esau. Tunaona misiba, tunaona mauti, tunaona COVID, tunaona tauni, tunaona matetemeko. Anasema nitaleta msiba wa Esau juu yake wakati nitakapomwangalia. Hapa tunaona nitakapomwangalia. Hapa tunaona namna gani Mungu alivyoangalia namna ambavyo Esau amepotoka, ameuza urithi wake. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuone hukumu anazozitoa Bwana juu ya Edomu. Hebu tuone hukumu ambazo anazitoa Bwana juu ya Edomu katika kitabu cha Ezekieli 25. Samahani, ukisoma Ezekieli 25:13 mpaka 14 inatujuza nini? Inasema, nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote. Samahani ndugu mtazamaji, Ezekieli, ukisoma Ezekieli 25:13 mpaka 14. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu asema hivi, nitanyosha mkono wangu juu ya Edomu. Hii ndio hukumu. Mungu amenyosha mkono wako wewe uliouza urithi wako, wewe mchungaji. Nitamkatilia mbali nao mwanadamu na mnyama, nami nitaifanya kuwa ukiwa toka Temani mpaka Dedani, wataanguka kwa upanga. Upanga huu ni vita, upanga huu ni COVID-19, upanga huu ni matetemeko, upanga huu Mungu aliyenyoosha ni watu mume na mke wakiuana. Anasema nami nitaweka kisasi changu juu ya Edomu kwa mkono wa watu wangu Israeli. Tunaona Mungu anatumia yule yule ambaye alikuwa ni ndugu yako, yule aliyekuwa jirani yako, ndo anaweka mkono juu yako ili akuangamize, kama tunavyoona Putin akimwangamiza jirani yake, tukiona Sudani, Kongo, tukiona Rwanda, jinsi ambavyo ni jirani kwa jirani wakiwa wanaendelea kukabiliana mke na mme katika maeneo mbalimbali nchini, katika maeneo mbalimbali katika taifa hili la Tanzania. Tunaona namna gani ambavyo mwanamke na mume ni ndugu, watu wa karibu wanavyouana. Ndio maana anasema nami nitaweka kisasi changu juu ya Edomu kwa mkono wa watu wangu Israeli, nao watawatenda mambo katika Edomu. Hapa tunaona hawa Edomu anatendwa mambo, jirani anatendwa mambo, yule ambaye uko karibu naye vita vinavyoendelea unatendwa mambo. Kwa kadri ya hasira yangu na ghadhabu yangu, nao watakijua kisasi changu, asema Bwana Mungu. Hivyo ni kisasi cha Mungu juu ya Edomu, juu ya Esau aliyeuza urithi wake kwa ajili ya mlo wa siku moja, kwa ajili ya uzinzi wa siku moja, kwa ajili ya uasherati wa siku moja, kwa sababu ya mali ambayo ulikuja uchi, utarudi uchi. Tunaona Ezekieli pia hukumu juu ya Edomu. Ukisoma Isaya 34, Isaya 34 na ule mstari wa 5 anasema hivi, hizi ni hukumu juu ya Edomu, ambaye ni Esau, ambao unanisikiza, ambaye ni Israeli, ambao umeacha umeuza urithi wako uliokoka. Anasema maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni. Hivyo ni upanga wa Bwana umeshiba kutoka mbinguni. Tazama utashukia Edomu, maanake unakushukia wewe uliouza urithi wako, na juu ya watu wa laana yangu, ili kuwahukumu. Upanga wa Bwana umeshiba damu. Anasema umenona kwa unono, kwa damu ya wanakondoo na wanambuzi. Hawa ni watu ambao ni kweli unaweza ukajiona mtu ni kondoo lakini ni mwanambuzi, kwa mafuta ya figo na kondoo waume. Maana Bwana ana dhabihu. Mungu anatoa dhabihu huko Bozra, machinjo makubwa katika nchi ya Edomu. Maana pale ambapo Mungu alikupa urithi wako, ndipo machinjo yanapofanyika, ndipo njaa inapokupata. Kwa nini? Umeuza urithi wako kwa kuabudu sanamu, kwa kuabudu miti, umemwacha Mungu unaenda kuabudu vitu. Alafu anasema hukumu juu yao Edomu, anasema na nyati watateremka pamoja nao.
Hapa tunaona mpaka nyati, tembo wanaendelea kula mazao. Kwa nini? Alipouza urithi wake Adam, alipouza urithi wake Eva kwa kula tunda lile, baada ya kuacha kusikia sauti ya Mungu, Mungu anasema ardhi ililaaniwa. Kwa hiyo tunaona nyati wanapokula mahindi maeneo mbalimbali, vyakula, anasema pamoja na maafali na nchi nayo italewa kwa damu. Hapa tunaona nchi ilivyomwagwa damu, imelewa, na mavumbi yake yatanoneshwa kwa shahamu. Maana ni siku ya kisasi cha Bwana, mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni, ili kushindania tena ule urithi wake ambao umepotea. Kwa lazima hakikishe amedhibiti, amepiga aliyekosa kama vile Esau. Na vijito vya, nasema na vijito vyake vitageuzwa kuwa lami, na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti, na ardhi yake itakuwa lami iwakayo. Kwa vile ambavyo ndipo unapotegemea ndo upate, leo kutakuwa ni moto, hakuna chochote unachokipata shambani. Vijito vile vimegeuzwa kuwa navyo lami pakavu, hamna kitu kitakachotokea katika mito, chemchemi za maji. Alafu anasema haitazimwa mchana wala usiku, moshi wake utapaa milele, tangu kizazi hata kizazi. Itakuwa ukiwa, hapana mtu atakayepita kati yake milele na milele. Maana ule urithi uliopewa Esau ukauza, na maana utafikia hatua utapita katika hali ya ukiwa. Utatafuta chakula ukioni, utatafuta maji uyaoni, utatafuta vitu, mafuta, diesel, petroli hutaiona kwa sababu ya kuuza urithi wako. Utatafuta msaada wa ngano ambazo zinapatikana katika nchi ambayo inazalisha, utajikuta uvioni. Maanake anasema na kati na nungu watamiliki zile nyumba, na kunguru atakaa huko. Hii ni hukumu juu ya Edomu. Naye atanyoosha juu yake kamba ya ukiwa, maanake atanyoosha, ataachilia ukiwa wa muda mrefu katika dunia, katika Esau na ambaye ndiyo Edomu. Ataachia ukiwa muda mrefu, utapitia katika hali ya ukiwa ya upungufu na timanzi na utupu. Maanake dunia itafanywa kuwa tupu kabisa, lakini ni kwa sababu ya Esau mzaliwa wa kwanza, Israeli mzaliwa wa kwanza, mtu uliokoka mzaliwa wa kwanza, umeacha urithi wako, umeuza kwa sababu ya mambo ya dunia asiyofaa. Alafu anatuambia atanyoosha ukiwa. Alafu anatuambia Isaya 34:13, miiba itamea majumbani mwake, upupu mbigili ndani yake, maboma yale mashamba nayo itakuwa kao la mbweha na ua la mbuni, na hayawani wa nyikani watakutana, na mbwa mwitu na beberu anamuita mwenzie, naam babe watoto wanakaa huko na kujipatia raha. Huko pili naye atafanya kiota chake na kuzaa na kuotamia. Kule ambako ulikuwa umerithishwa nyumba nzuri, ndo anaenda kurithishwa hawa bebe watoto, anaenda kurithishwa huyu pili. Na hapa anasema na kukusanya watoto wake katika kivuli chake, naam huko watakusanyika tai kila mmoja na mwenzake. Na anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hivyo pale ulipopewa urithi ukae katika nyumba nzuri, watakuta sasa Mungu anaruhusu wanyama wakakae baada ya wewe kushindwa kutimiza haki yote ya urithi wa kwanza na kuuza. Kwa Mungu anakuwa anatoa hukumu ya namna hii juu ya Edomu. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nahitimisha kwa tu baada ya kuona hukumu juu ya Edomu, nahitimisha kwa kuona naye Edomu anadiriki kuweza kujibu hivi. Yaani haoni hata haya. Yamkini na wewe katika hili tunalozungumza, yamkini nao utataka kujibu hivi, lakini hutanijibu mimi, utamjibu yeye mwenyewe aliyekuwa amekupa urithi na ukauuza kwa sababu ya dengu, ya chakula cha siku moja, ya wanawake, ya uzinzi, ya uasherati wa siku moja. Unakuta unadiriki kusema hivi kwamba katika hukumu hizi, unadiriki kusema katika hizi hukumu Mungu alizotoa, Edomu naye anadiriki kusema hivi katika Malaki 1:4 nikiwa nahitimisha mpaka 5. Ijapokuwa Edomu amesema tumepondwa pondwa, manake mpaka sasa umeshapondwa na hali halisi ya dunia inavyoenda. Ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Maana Mungu anasema anaacha ananyosha kamba ya ukiwa.
Na timanzi ya utupu. Lakini naye Edomu ana jeuri, naye anasema kwa kuwa tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoacha ukiwa. Naye Bwana anasemaje? Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga bali mimi nitaangusha. Wakati unawaza kujenga tena, Mungu anaangusha. Na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana anawaghadhibikia milele. Na macho yenu ninyi yataona, nanyi mtasema Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli. Mungu akubariki sana wewe uliyeweza kutega sikio lako kusikiliza. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Geuka ewe Edomu, maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kukuacha. Amen.